Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Raia wa Brazili Joao de Oliveira mwenye umri wa miaka 62 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya usafirishaji ya kusafirisha kilo 5.8 za dawa za kulevya aina ya Cocaine kutoka Brazili hadi Tanzania. Hukumu hiyo imetolewa leo mjini Moshi na Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Elinaza Luvanda, ambaye amesema ushahidi wa mashahidi sita wa upande wa mashtaka umethibitisha shtaka hilo pasipo kuacha shaka. Jopo la mawakili wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wakaelezea kuwa mshtakiwa alikamatwa Oktoba 3 mwaka 2018 katika uwanja wa ndege wa Kia akitokea Brazili akiwa na begi lenye dawa hizo za kulevya. Katika hukumu yake, Jaji Luvanda amesema kimsingi mshtakiwa alikuwa hakatai kusafirisha dawa hizo, isipokuwa alidai alipewa begi hilo na watu huko jiji la Sao Paulo ili kusafirisha hadi mkoani Kilimanjaro. Kutokana na ushahidi huo mzito, Jaji Luvanda amesema mahakama hiyo inamhukumu kifungo cha miaka 30 jela kwa kuwa sheria aliyoshtakiwa nayo haisemi kama adhabu ya kifungo cha maisha ni ya lazima. Katika hukumu hiyo pia Jaji Luvanda ameagiza kutaifishwa kwa dola 304 za Marekani pamoja na fedha za Tanzania shilingi 50,000 ambazo raia huyo wa Brazili alikutwa nazo, na sasa fedha hizo zitakuwa mali ya serikali. Mara baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo, wakili wa serikali Ignas Mwinuka aliyekuwa miongoni mwa jopo la mawakili watatu walioendesha kesi hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Tumepokea hukumu ya mahakama na tumeridhika na hukumu. Lakini tunashukuru ushirikiano wa vyombo vyote vya serikali ambavyo vimefanikisha mpaka mshtakiwa anatiwa hatiani, na kama tunavyoona kwamba mshtakiwa alikuwa ametoka Sao Paulo na begi lenye madawa ya kulevya akafika Dubai uwanja wa ndege na akafika Kia ndio alipokamatwa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo serikali yetu imekuwa makini zaidi katika kupambana na madawa ya kulevya. Lakini kukamatwa kwake kumepokea ni ushirikiano wa vyombo vya serikali, na ushirikiano wa vyombo vya serikali ndio umesababisha kupata ushindi katika hii kesi.
Subscribe Mwananchi Digital.